Mwaminifu. Mungu akamwona mtu huyo, akamwambia, "Jenge safina." Mtu huyo jina lake aitwa Nuhu. Mtu huyo jina lake aitwa Nuhu. Kipimo alipewa na Mungu safina akajenga.
Baba, kipimo.
Kipimo alipewa na Mungu, safina akajenga.
Baba, Alianza kuhubiri neno kwa watu wa siku zile, waliposikia walimdharau Nuhu akisema,
Gharika inakuja, tubuni mtakufa.
yote
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama. Basi siku zake zitakuwa miaka 120. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana naghairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Mvua ilianza kunyesha na hawakujua. Kama Nuhu alivyosema, watu walilia. Kama Nuhu alivyosema, watu walilia. Kama Nuhu alivyosema, watu walilia. Nuhu,
Tufungulie Nuhu Baba, twangamia kwa gharika.
Tufungulie,
Tufungulie Nuhu Baba, twangamia kwa gharika.
Tufungulie,
Tufungulie Nuhu Baba, twangamia kwa gharika.
Ndugu, tubu dhambi leo,
Dunia inapita,
wangamie kama Sodoma.
Kilio na uchungu,
Ilikuwa siku za Nuhu,
watu walipuuza,
lakini siku ilitimia,
wakafa kwa gharika.
Walilia.
Tufungulie Nuhu Baba, twangamia kwa gharika.
Tufungulie,
Tufungulie Nuhu Baba, twangamia kwa gharika.
Tufungulie,
Tufungulie Nuhu Baba, twangamia kwa gharika.
Mvua ilianza kunyesha na hawakujua. Kama Nuhu alivyosema, watu walilia. Kama Nuhu alivyosema, watu walilia. Kama Nuhu alivyosema, watu walilia.
Tufungulie Nuhu Baba, twangamia kwa gharika. Tufungulie Nuhu Baba, twangamia kwa gharika.
Tufungulie,
Tufungulie Nuhu Baba, twangamia kwa gharika.
Tufungulie,
Tufungulie Nuhu Baba,